Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kukuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 20 Mei mwaka 2020. Wazo letu, unapotazama tazama kwa mtazamo chanya. Somo linalotuongoza ni kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 23. Naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Wagiriki walikuwa watu wa dini, ila hawakuwa Wakristo mwanzoni mwa kanisa la kwanza. Mtu wa dini anatafuta kumfikia Mungu. Ukristo ni Mungu anamfikia binadamu. Karibu kila jambo Wagiriki walilitafutia muungu. Apollo, muungu wa jua, mziki na tiba. Boreas, mungu wa upepo. Aeolus, mungu wa hewa na upepo. Plutus, mungu wa mali. Poseidon, mungu wa tetemeko, kutaja wachache. Kwa yule aliyesaulika waliandika kwenye altare, kwa Mungu asiyejulikana. Tutumie mbinu ya kichungaji ya Mtume Paulo kwa kuheshimu tunu chanya za kidini za nchi yeyote na kabila lolote. Bila kuheshimu tunu chanya za Wagiriki, Wagiriki wasingemsikiliza Paulo. Akuanza kusema miungu hii ni ya uongo, alianza kuwasifia kuwa wao ni watu wa dini. Baadaye Paulo alimhubiri Mungu wa Ukristo aliye karibu na binadamu, yaani Emmanuel, Mungu yu pamoja nasi. Mtume Paulo alifanya utafiti kabla ya kutoa hotuba kwa watu wa Athens. Alitembelea mji wao, alichanganya na wanafalsafa wao, waandishi wao, alitafuta mambo mazuri ya watu hao, aliwajua. Nasi kila siku tunaongea na watu mbalimbali, mazungumzo yanakuwa magumu kama watu wengine. Kuna tofauti za kiumri, kidini na kimawazo. Kabla ya kusema neno lolote, kama Mtume Paulo, tufanye utafiti, tujitahidi kuwajua watu wengine. Jambo hili linahitaji muda, nguvu, huruma na mtazamo chanya. Kutokana na haya yote tunaweza kusema usilaani giza, washa mshumaa. Kuwa na mtazamo chanya. Nyuki unyonya asali kutoka maua yenye uchungu sana. Kuna baraka katika sura ya baraka. Unapotazama, tazama kwa mtazamo chanya. Watu wawili wanatazama nje kupitia madirisha yale yale. Mmoja anaona matope, mwingine anaona nyota. Tusali na kuomba. E Yesu, utusaidie tunapotazama, tutazame kwa mtazamo chanya. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari tunapotazama, tutazame kwa mtazamo chanya. Unaweza kufuatilia tafakari hizi kila siku kupitia YouTube ya Shajara Faraja pamoja na Radio Mbiu na kupakua application ya Radio Mbiu kwenye simu yako. Unaweza kuwasiliana nami kupitia namba hii ya simu 0759900122, 0759900122. Tumsifu Yesu Kristo.